Yakitusababishia sisi tusiende mbele za Mungu jinsi tulivyo. Kuna machukizo na manung'uniko ya uchumi. Kuna machukizo na manung'uniko ya vipato. Kuna machukizo na manung'uniko kifamilia. Kuna machukizo na manung'uniko hata katika kanisa. Wakati mwingine watu wanaposimama kwa ajili ya kutaka kutenda jambo jema mbele za Mungu, yanaibuka machukizo, vinaibuka vikwazo, vikwazo katika jumuiya, vikwazo hata katika usharika, vikwazo katika familia, vikikuzinga na kukupingapinga ili usijitoe. Asubuhi hii tunasema kwamba ili kazi ya Mungu iendelee kutendeka na mwili wa Kristo uendelee kujengwa, hata kama kuna manung'uniko, hata kama kuna vikwazo, tunahitaji kujitoa, kutoa mali zetu, kutoa muda wetu, kutoa vitu tulivyo navyo ili viweze kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini la mwisho, Yesu Kristo anasema jambo hili alilolitenda huyu mwanamke litaendelea kukumbukwa sana. Na asubuhi hii tunataka tuseme kwamba hizi neema ambazo Mungu ametupatia na baraka ambazo Mungu ametupatia, kwamba tukitenda katika kanisa na tunavyojitoa, alama hii tunayoiweka kwa ajili ya utumishi wa kanisa itaendelea kukumbukwa vizazi na vizazi. Muda wako unaoutoa kwa ajili ya kazi ya kanisa utaendelea kukumbukwa na Mungu, maana unatenda jambo jema. Sadaka yako unayoitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu katika kanisa itaendelea kukumbukwa, maana unatenda jambo jema. Kazi yako unayoifanya kwa nguvu zote katika kanisa itaendelea kukumbukwa, maana unatenda jambo jema. Ujenzi unaoujenga katika kanisa utaendelea kukumbukwa na Mungu na vizazi vyote, maana unatenda jambo jema. Uimbaji wako unaoendelea kumwimbia Mungu na kumsifu katika kanisa utaendelea kukumbukwa, maana unatenda jambo jema. Ibada yako unayosali, unaacha vitu vyote, unaacha hata na kazini, unakuja kufanya sifa, unakuja kumwomba Mungu hapa kanisani, utaendelea kukumbukwa, maana unatenda jambo jema. Na usikatishwe tamaa na manung'uniko ya watu, usikatishwe tamaa na wanaochukizwa na vipawa vyako, usikatishwe tamaa na wanaochukizwa na huduma yako. Maana wakati fulani unaposimama kwa ajili ya ukweli wa Mungu na kufanya kazi ya Mungu, kuna watu wengine hawapendi. Shetani hapendi, na huinua machukizo, huinua manung'uniko ili kukatisha tamaa. Neema hiyo umepewa bure. Neema hiyo ya karama, vipawa, huduma, kazi tumepewa bure. Sisi tusonge mbele, hata kama wanafunzi kama walivyotaka kumrudisha nyuma yule mwanamke, hakuangalia yeye, alisonga mbele. Na ukisoma injili zingine, mwisho wa siku Yesu akamwambia, ewe mwanamke, nenda zako, lakini angalia usitende tena dhambi. Kwa hiyo unapojiachilia, unapozipita changamoto, unapopita vikwazo vyote na kumwendea Yesu bila kuangalia hali ulionayo, ukajitoa kabisa kwa moyo wote, moja kwa moja mbele za Mungu, mwisho wake ndipo unaenda kufungua baraka. Mwanamke huyu kwa kudhamiria, kwa kufanya kwa nguvu, kwa kufosi kwenda kinyume na utaratibu wa ile hafla, alifungua milango ya baraka ya yeye kusamehewa, ya yeye kuonekana sasa si mtu ambaye sasa tena ana tabia mbaya. Maana yake ni kwamba alikaribishwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atujalie asubuhi hii ya leo tuone kwamba tumepewa neema za aina mbalimbali, lakini neema hizo zinatakiwa zitumike na zimtukuze Mungu. Lakini katika kutumika na kumtukuza Mungu tusisahau kwamba tutapitiwa kwenye changamoto, manung'uniko, machukizo yasiturudishe nyuma sisi kutoa muda, Vitu, mali tulizo nazo ili ziweze kufanya kazi ya Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.